Uhali gani mwanafamilia wa channel yako pendwa ya Michezo Online TV, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa ni kwamba kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi tuweze kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe kwanza kabisa punde tunapokuwekea habari zetu kwenye YouTube channel yetu. Sasa kwa habari ambazo tumezipata hivi punde ni kwamba kuna jezi ambayo inaonekana ikisambazwa kunako mitandao ya kijamii, na jezi hiyo ikisadikika kuwa ni jezi rasmi ya klabu Wekundu wa Msimbazi ambayo ilitarajiwa kuzinduliwa siku ya Jumatano ya wiki ijayo. Kwa hiyo kitu hicho ambacho kimeleta taharuki kubwa hususan kwa wadau wa mpira na wapenzi wa mpira, hususan mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi, ya kwamba iweje jezi ya Wekundu wa Msimbazi ivuje kabla ya siku husika ya uzinduzi wa jezi hiyo, na hii huenda ikaleta athari kubwa hususan kwa klabu, hasa kwenye swala zima la mauzo ya jezi. Na hii ni baada ya jezi hiyo endapo itatambulishwa halafu ifanane na hii ambayo imevujishwa, ambayo imevuja, huenda kukawa na kitu ambacho kikawa ni hatari zaidi hususan kwa klabu na yule ambaye amepewa tenda ya kutengeneza jezi hizo. Huenda kukawa na hasara kubwa hususan kwenye masuala mazima ya mauzo, kutokana na kile ya kwamba jezi itakosa ile promotion ambayo iliandaliwa kwa ajili ya kufanywa promotion. Kwa hiyo lakini Wekundu wa Msimbazi hajatoa tamko lolote kuhusiana na jezi hiyo ambayo ikionekana ikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii, na jezi hiyo ikisadikika ni jezi rasmi ya Wekundu wa Msimbazi ambayo inatarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hii vita ni vita namna gani, hususan katika swala zima la kuhakikisha kunakuwa na usiri, hususan kwenye uzinduzi wa jezi, hususan kwa watu ambao wanaaminiwa na klabu kabla ya jezi husika haijazinduliwa, na kuna watu ambao wanakuwa tayari wameshazipata jezi hizo. Haijulikani watu hawa wanazipata kwa mtindo gani au kwa namna gani, lakini kwa namna hii kama klabu Wekundu wa Msimbazi, kitu ambacho inatakiwa kudhibiti, nadhani watakuwa wamepata funzo na hususan katika swala zima la jezi kuvuja kabla ya utambulisho. Hii ni hatari zaidi hususan kwa manufaa ya klabu na kwa manufaa ya mtengenezaji ambaye alipewa tenda na klabu kwa ajili ya kutengeneza jezi hiyo, kwa sababu anategemea faida ambayo ya mauzo ya jezi, ambapo huenda ikawa ni hatari zaidi kwa mtengenezaji na klabu kwa ujumla. Kwa hiyo mwanafamilia, tuendelee kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoko chini ya video yaliyoandikwa subscribe ili uwe kwanza kabisa kupata update na taarifa punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu.